صلى الإله العظيم على المصطفى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillah, leo muhadhara wetu tutaona suratu Qaaf, suratu Dhariyati, suratu Tur, suratu Najm, suratu Al-Qamar, suratu Ar-Rahman, suratu Al-Waqi'a, suratu Al-Hadid, suratu Al-Mujadala na suratu Al-Hashr. Inshallah tutapitia hizi sura 10 kuona faida ambazo zinapatikana katika hizi sura kwa taufiki yake Allah mtukufu. Kianza na suratu Qaaf. Suratu Qaaf ni sura ya 50. Sura hii imeshuka Makka, ina aya 45. Miongoni mwa fadhila za sura hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiipendelea sana kutolea hutuba. Katika hutuba za Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi ilikuwa akitoa suratu Qaaf, akisoma suratu Qaaf na inakuwa hutuba ya Ijumaa. Lakini pia baadhi ya swala za alfajiri pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendelea kusoma suratu Qaaf, suratu Qaaf. Lakini pia katika swala zaidi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma baadhi ya swala ya Idi, swala za Idi, Eid al-Fitr na Eid al-Adha, suratu Qaaf. Ama tukija katika faida au dondoo ambazo zinapatikana katika hii sura, kwanza kabisa ni utukufu wa Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema Qaaf wal Qur'anil Majid. Allah ameapa kwa Qur'ani ambayo ni tukufu. Kwa hivyo utukufu wa Qur'an. Lakini pia imeelezwa juu ya ushirikina kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal kadhabu bil haqqi lamma jaahum fahum fi amrin marij. Kwa hivyo imeelezwa juu ya washirikina hawa kukadhibisha. Kadhalika karipio kwa makafiri kufikiwa na yaliyowafika waliokadhibisha adhabu. Wapewa onyo kafiri nao wasije wakafikwa na yale ambayo yaliyowafika wa kabla yao. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika aya ya 36 pale aliposema wakam ahlakna qablahum min qarn hum ashaddu minhum batisha fanaqabu fil biladi hal min mahis. Lakini pia katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuhifadhi ndimi zetu, pale aliposema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Binadamu kauli yoyote ambayo inaitamka basi kuna malaika wawili ambao wanamfuatilia, wanakuwa wanaandika kile ambacho amekizungumza. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa awe na subira kwa makafiri, awe na subira kwa makafiri pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fasbir ala ma yaqulun, subiri yale ambayo wamekuwa wakiyazungumza, wasabbih bihamdi rabbik, na msabihi Mola wako kwa kumsifia Mola wako, kabla tulu'i shamsi wa kabla al-ghurub, kabla jua halijachomoza, lakini pia kabla jua halijazama. Kwa hivyo makafiri wamekuwa na vitimbi vingi kama tulivyoona katika sura za nyuma. Kwa hivyo cha msingi watu wawe na subira. Lakini pia Allah ameeleza kwamba waumini ndio wanakumbushika na hii Qur'an. Qur'an hasa inawahusu waumini, kwani Allah anasema fadhakir bil Qur'ani man yakhafu wa'idi, mkumbushe kwa Qur'ani yule ambaye anaogopa siku nzito, yule ambaye anaogopa adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa waumini wao ndio wenye kukumbushika na hii Qur'ani tukufu. Kisha baada ya kuiona suratu Qaaf, tuende katika suratu Dhariyati. Suratu Dhariyati, sura hii ni sura ya 51. Sura ya 51, sura hii imeshuka Maka, sura hii ina aya 60. Suratu Dhariyati na aya 60, na ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeelezwa, lakini pia ahadi ya adhabu kwa makafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala amerudia tena kulieleza hili la ahadi ya adhabu kwa makafiri pale aliposema yawmahum ala an-nari yuftanun dhuqu fitnatakum hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun. Kwa maana hao makafiri watafitinika katika moto, wataonyeshwa adhabu na wakiambiwa kwamba hiki ndicho ambacho mlikuwa mkiharakia.
Kwa hivyo watakuwa ni wenye kuadhibiwa. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja neema, ahadi ya neema kwa waumini pale aliposema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, wa wacha Mungu wataingia katika pepo ambayo ndani yake kuna chemchemu, akhidhina ma atahum rabbuhum, wakipata yale ambayo wamewapatia Mola wao mlezi. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Sababu ni kwamba hawa watu walikuwa ni wema, walikuwa wanafanya ihsan. Miongoni mwa wema waliokuwa wakifanya ni kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa wakilala kidogo wakati wa usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun, lakini pia ile kabla ya alfajiri walikuwa wakiomba msamaha. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, lakini katika mali zao wamekuwa wakitoa kwa wenye kuomba na wale ambao wanajizuia. Wa fil ardi ayatu lilmuqinin, lakini katika ardhi kuna aya, kuna alama kwa wale ambao wanayakinisha juu ya kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi anfusikum afala tubsirun, je, na katika nafsi zenu pia hivi hamuoni? Wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun, lakini pia Allah anasema na katika mbingu kuna riziki yenu na yale ambayo mmeahidiwa. Kwa hiyo cha msingi neema ambazo wameahidiwa cha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja, ambayo ni kuwakirimu pepo ambayo ndani yake kuna chemchem kama ilivyoelezwa katika aya nyingine. Lakini pia sura imeeleza upweke wa Allah mtukufu, kwa maana Allah pekee ndiye ambaye anastahili kuabudiwa na watu wajiepushe na kila aina ya ushirikina. Kadhalika sura imewataka washirikina wamrejee Allah subhanahu wa ta'ala na kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia sura imetaja lengo la kuumbwa binadamu pamoja na majini. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini pamoja na binadamu isipokuwa waniabudu. Hii ni aya ya 56 ya sura Dhariyat. Na ibada, Ibn Taymiyyah ametafsiri ni kullu ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batinati, ni kila jina ni jina ambalo limekusanya kila ambacho Allah anakipenda na kukiridhia katika kauli na matendo, kauli za wazi na ambazo zimejificha, matendo ya wazi na matendo ambayo yamejificha. Kwa hiyo ibada siyo swala peke yake, ibada siyo funga peke yake. Kuna nguzo tano ambazo hizi ndio msingi wa ibada, lakini kadhalika kuna mambo mengi, masuala ya miamala, familia na kadhalika. Yote haya ni ibada, kuishi kama vile alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo watu wajitahidi kutekeleza ibada hizi zikiongozwa na kushuhudia hapana Mola basi kuabudiwa kwa haki na Muhammad ni mtume wa Allah, lakini pia kusimamisha swala, kadhalika kutoa zaka, kufunga Ramadhani, kuhiji kwa wenye uwezo, kadhalika ibada nyingine kubwa ni kufanya ikhlasi katika hizi ibada, kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kufanya mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi ibada. La sivyo ibada haiwezi kukubaliwa. Lazima vigezo hivi viweze kukamilika: ikhlasi pamoja na mutabaa, ukichanganya na Uislamu pamoja na akili na kadhalika. Lakini baada ya kuona kwa ufupi sura Dhariyati, twende katika sura Tur. Sura Tur hii ni sura ya 52. Sura hii imeshuka Maka. Sura hii ina aya 49. Na ubora wake amesimulia sahaba ambaye anaitwa Jubair bin Mut'im. Jubair bin Mut'im akieleza kabla hajasilimu alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswalisha swala ya maghrib na akawa anaisoma sura Tur, na alipofika aya ya 35 mpaka aya ya 37 ambazo zinaeleza am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, kwamba mmeumbwa kwa kutokana hivi hamjaumbwa kwa kitu chochote au nyinyi ndio am khuliqu, hivi mmeumbwa kwa kitu chochote bila kitu chochote au nyinyi ndio waumbaji? Am khalaqu samawati, am khuliqu, wameumbwa min ghairi shay'in, Bila kitu chochote. Au humul khaliqun, au wao ndio waumbaji. Am khalaqu samawati wal ard, au wameumba mbingu na ardhi. Bal la yuqinun, bali hawana yaqini. Am indahum khazainu rabbik, au wamekuwa wao ndio wanamiliki hazina ya Mola wao mlezi. Am humul musaitirun, au wao ndio wenye madaraka. Basi anaeleza huyo sahaba ambaye kipindi hicho ilikuwa bado hajasilimu, aliposikia aya hizi zinasomwa moyo wake ukawa unataka kuruka, yani kwa maana pamoja na kwamba alikuwa hajasilimu, lakini aya zilikuwa zinamuingia, aya zilikuwa zinamuingia katika moyo wake. Kwa hiyo kwa taufiki ya Allah ikawa ameelewa, basi ikawa ni sababu ya kusilimu. Na hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa mtu ambaye si Muislamu atakapokuja kujua sasa Uislamu ni neema, basi hatakiwi kuchelewa, kwa sababu mtu akifa aliyekuwa si Muislamu, basi mtu huyo amepata hasara, mtu huyo amepata hasara. Lakini pia sura imetaja vitisho kwa wanaomkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitisho kwa wanaomkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema inna adhaba rabbika lawaqi, hakika adhabu za Mola wako zipo, zitatokea. Malahum min dafi, hakuna mtu ambaye atakayezuia adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma tamuru samaa maura, siku ambayo mbingu itatikisika. Watasiru aljibalu saira, na milima utakuja milima itakuja kutembea. Fawailu yawma idhil lilmukadhibin, basi ole wao siku hiyo wale wenye kukadhibisha. Alladhina hum fi khawdi yal'abun yawma yud'una ila nari jahannama da'a, wataitwa katika moto hao wenye kukadhibisha hao. Hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun, na huu ndio moto ambao mmekuwa mkikadhibisha. Afasihirun hadha am antum la tubsirun, islauha fasbiru au la tasbiru sawa'un alaykum inma tujzauna ma kuntum ta'malun. Wataambiwa kwamba waingizwe motoni na wasubiri, hata wasiposubiri, wasubiri au wasisubiri, yote ni sawa tu, na haya ni malipo kwa ambayo wamekuwa wakiyatenda. Kwa hiyo watu wakiingizwa motoni wakisema watasubiria adhabu, wasiposubiria adhabu hiyo haisaidii. Fadhuqu falan nazidakum illa adhab, onjeni hakuna ambacho kitawazidishia isipokuwa adhabu. Kwa hiyo sura imetaja habari za watu motoni kama ambavyo imetajwa katika sura nyingine, watu waovu. Lakini pia sura imetaja neema kwa wacha Mungu, neema kwa wacha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal muttaqina fi jannatin wa na'im, wacha Mungu watakuwa katika pepo yenye neema. Fakihina bima atahum rabbuhum, wakiwa wanafurahia kwa yale ambayo Mola wao amewapa. Wa waqahum rabbuhum adhab aljahim, na Mola wao amewaondoshea adhabu ya moto. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, wakiambiwa watu hawa peponi, kuleni na kunyweni kwa yale ambayo mmekuwa mkiyatenda. Muttakiina ala sururin masfufa, wakiwa wameegemea katika viti ambavyo viko katika safu. Wazawajnahum bihurin ain, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaozesha mahurul ain, wanawake maalumu hao wa peponi. Walladhina amanu, na wale walioamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman, na wakawa wamefuatwa na vizazi vyao kwa iman. Alhaqina bihim, ikawa tutawakutanisha hao dhurriyatahum na vizazi vyao hivyo. Wama alatnahum min amalihim min shay, na wala hatutopuja chochote katika matendo yao. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu atalipwa kwa kile ambacho amekitenda. Wa amdadnahum bifakiha, lakini pia tutawapa matunda. Wa lahmi mimma yashtahun, na nyama ambazo wanazitamani. Yatanazauna fiha ka'sa, watakuwa wanapeana glasi. La lahum fiha, ambazo hazina upuuzi, wala ta'thim, na wala hazina madhambi. Wayatufu alaihim ghilmanun lahum, watakuwa wanazungukwa na watoto wadogo wadogo. Kaannahum lu'lu'un maknun, kama vile lulu ambazo yani zina thamani, ziko katika hifadhi iliyokuwa nzuri kabisa. Wa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun, watakuwa wanaelekeana wao kwa wao watu wa peponi wakiulizana.
Qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, watasema kwamba sisi tulikuwa tukiogopa kabla tulikuwa tukiogopa juu ya familia zetu. Famanna Allahu alaina wa waqana adhab as-samum, Allah ametupa neema na ametuokoa na adhabu ya moto, adhabu yenye kuumiza. Inna kunna min qablu nad'u, sisi kabla ya hapa tulikuwa tukimuomba. Innahu huwal barru rahim, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwema na yeye ni mwingi wa huruma. Kwa hivyo alhamdulillah, watu wa peponi watakuwa kwenye neema kama tulivyoona, lakini pia watu wa motoni watakuwa katika adhabu, watakuwa katika mateso. Lakini pia katika sura hii ni kuliwazwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhakir fama anta bini'mati rabbika bikahin wala majnun, kwa maana kumbusha wewe sio kuhani wala sio mwenda wazimu. Wewe sio kuhani, wewe uko katika neema za Mola wako. Wewe uko katika neema za Mola wako, na wala sio kuhani na wala sio mwenda wazimu. Kwa hiyo ni faraja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na makafiri walikuwa miongoni mwa maneno ambayo wanaambiana wakisema am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raiba almanun, wakiambiana kwamba huyu ni mshairi tu, tunasubiria kwake afe tu. Qul tarabbasu, lakini Allah anamwambia Mtume sasa, anamwambia kwamba subirini, fa inni ma'akum minal mutarabbisin, kama mimi niko pamoja na nyinyi kwa wenye kusubiri. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna ambao walikufa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufariki, na kuna wengine walikufa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ameshafariki. Kwa hiyo mauti upo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempa faraja mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia wameambiwa makafiri walete mfano wa Qur'an, wameambiwa walete mfano wa Qur'an, lakini hawajafanikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faliyatu bihadithin mithli in kuntum sadiqin, basi walete mfano wa hadithi, mfano wa maneno haya ya Qur'ani kama kweli wao ni wa kweli, lakini hawakufanikiwa hilo. Lakini makafiri pia wanapinga kiyama kama ilivyoelezwa katika sura nyingine. Na pia Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amshukuru yeye nyakati zote, wa minal layli fasabbihu wa idbara an-nujum. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia katika aya nyuma, wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi'ayunina wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, tukuza Mola wako pindi unaposimama. Wa minal layli fasabbihu wa idbara an-nujum, lakini pia wakati wa usiku pia mtukuze Mola wako na nyota pale zinapokuwa zinachomoza. Kwa hiyo hii ni katika faida au dondoo zinazopatikana katika sura Tur. Kisha twende katika suratu An-Najmi, suratu An-Najmi ambayo sura hii imeshuka Maka na sura hii ina aya 62. Suratu An-Najmi ina aya 62. Miongoni mwa yanayopatikana katika sura hii ni ukweli wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema wama yantiqu anil hawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam azungumzi kwa matamanio, in huwa illa wahyun yuha, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anayezungumza ni wahi ambao anateremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah amemweleza malaika Jibril ambaye yeye ndiyo mshusha wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema allamahu shadidul quwa. Kwa hiyo malaika Jibril amemfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ambaye ana nguvu sana, dhu mirratin fastawa. Malaika Jibril huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala pia anamsifia katika sifa nyinginezo akisema kwamba dhu mirratin fastawa, kwa maana alisimama akawa amemshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu malaika, kwa maana alikuwa ametua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa bil ufuqil a'la, kwa maana akiwa katika upeo wa macho ya juu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemshuhudia vizuri malaika Jibril katika umbile lake ile halisi. Thumma dana fatadalla, kisha akawa ameteremka na akawa amekaribia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana qaba qausaini au adna, akawa kama vile ni Pinde mbili baina ya akawa kama vile pinde mbili. Kwa hivyo ni katika maumbile ambayo alishuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa malaika Jibril. Fa auha ila abdihi ma auha, kisha Jibril akawa amempa wahi Mtume sallallahu alayhi wasallam yale ambayo akawa amempa Mtume sallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallam alimshuhudia Jibril alayhi salatu wasalam, na katika sifa zake nimeeleza hizi kwamba alikuwa kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Fatir, kwa maana malaika ameumba kwa wanambawa. Kwa hivyo mara Mtume sallam alimshuhudia Jibril katika umbile lake halisi, ingawa mara nyingi alikuwa akimshuhudia katika umbile la binadamu. Lakini pia sura hii imetaja juu ya ubatili wa kuabudiwa Lata na Uzza na Manata. Hii ni miungu ya kishirikina, hii masanamu ambayo ilitengenezwa na watu wakawa wanayafanya kuwa ni miungu. Pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema afara'aytumul Lata wal Uzza, je, mmemuona Lata na Uzza, wa Manata thalithata al-ukhra, na Manata ambaye ni mungu wa tatu. Hawakuweza kujinusuru hawa pindi Waislamu walipoikomboa Maka, waliyavunja haya masanamu, lakini hata kuongea hayakuweza kuongea, na wala hata kujinasua hayakuweza kujinasua. Sasa vipi watu wanakwenda kuyaabudia haya masanamu ambayo hayanufaishi na wala hayadhuru? Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala pia katika sura hii ameeleza malipo kwa watu waovu, lakini pia malipo kwa watu wema, malipo kwa watu waovu na malipo kwa watu wema, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema walillahi ma fi samawati wa ma fil ard liyajzi alladhina asa'u bima amilu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalipa watu waovu kwa wale ambao wameyatenda, wayajzi alladhina ahsanu bilhusna, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalipa wema wale ambao wamefanya wema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalipa wema. Lakini pia katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kujisifia sifia. Allah anasema fala tuzaku anfusakum, na wala msizitakase nafsi zenu, huwa a'lamu biman ittaqa. Ye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye anajua nani ambaye ni mcha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye anajua nani ambaye ni mcha Mungu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kujisifia kwamba mimi ni mcha Mungu, mimi ni mtu bora, mimi ni mtu mwema, bali hilo tumwachie yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa sisi tufanye tu yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka, yale ambayo anatuamrisha, yale ambayo ametuelekeza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Pia sura imetaja adhabu kwa washirikina kama ambavyo zimetajwa katika sura nyingine. Kisha baada ya hapo twende kwenye Suratul Qamar. Suratul Qamar ni sura ya 54. Sura hii imeshuka Makka. Sura hii ina aya 55. Na katika ubora wake Mtume sallallahu alaihi wasallam sura hii alikuwa pia akiipendelea kuisoma siku katika swala zaidi Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Alikuwa akipenda kusoma Suratul Qaaf katika raka ya kwanza, lakini pia alikuwa akisoma Suratul Qamar katika raka ya pili. Ama pia sura nyingine alizokuwa akipenda kusoma siku ya swala ya Eid, katika swala ya Eid ni Suratu Al-A'la na Suratul Ghashiya. Kisha miongoni mwa dondoo faida zinazopatikana katika sura hii ni kiburi cha washirikina. Washirikina kama ilivyo katika sura nyingine wameelezwa hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar, kiyama kimekaribia na mwezi umepasuka. Manake walitaka muujiza makafiri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuthibitisha utume wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa amejalia mwezi ukawa umepasuka. Kwa hivyo Allah anaeleza iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Lakini cha kusikitisha makafiri badala ya kuamini waingie katika Uislamu wakawa wanaendelea kuzungumza maneno ya kejeli kwamba Allah anaeleza kwamba wanapoona aya alama za kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, lakini pia atakiwa Allah aabudiwe pekee, yu'ridu Wanapuuzia. Wayaqulu sihrun mustamir, na wanasema kwamba huu ni uchawi wenye kuendelea, huu ni uchawi wenye kuendelea. Wakadhabu wattaba'u ahwaahum, lakini wakawa wamekadhibisha na kufuata matamanio yao. Wa kullu amrin mustaqir, na kila jambo liko katika sehemu yake. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kile jambo liko katika sehemu yake. Kwa hiyo washirikina wameonyesha kibri, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anawaonya juu ya kiyama, anawaonya juu ya kiyama. Fatawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukur, kwa maana Mtume sallallahu anaambiwa wajiepushe na hao makafiri siku ambayo wataitwa watu katika hali ya fedhea, wataitwa watu katika hali ya fedhea. Khushan absaruhum, macho yakiwa yameinama yamekodoka. Yakhrujuna min al-ajdas, wakitoka katika makaburi. Kaannahum jaradun muntashir, kama vile nzige ambao wametawanywa. Muhtuina ila dai, wakimbilia kwa yule anayeita. Yaqulu alkafiruna hadha yawmun asir, makafiri wakisema hii ni siku nzito, hii ni siku nzito. Kwa hivyo sura yaeleza juu ya onyo kwa makafiri juu ya siku ya Kiyama. Lakini pia katika sura hii wametaja watu wa Nuhu, watu wa Adi, watu wa Thamud, watu wa Lutu juu ya kuadhibiwa kwao. Wametajwa juu ya kuadhibiwa kwao. Watu wa Nuhu waliadhibiwa kwa maji, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu kwa mafuriko, maji ambayo mvua ilikuwa ikinyesha na mengine yanatoka chini, kwa hiyo akawa yanakutana hayo maji, kwa hiyo ikawa ndio mwisho wao. Kadhalika watu wa Adi nao waliadhibiwa. Kadhalika watu wa Thamud pia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu. Kadhalika watu wa Lutu pia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu, na aya zinataja katika hii sura. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza juu ya kushindwa vita makafiri, kushindwa vita makafiri, na hivi ilikuwa ni vita vya Badri. Makuraishi wa Makka wakiwa na jeshi kubwa na silaha nyingi wakawa wamekwenda kupigana na Waislamu, lakini mwisho wa siku Allah anasema sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Kwa hiyo wingi wao au kusaidia, wingi wao kusaidia, ikawa wameshindwa vita, Waislamu wakawa wameshinda vita vya Badri, na hii ikawa imewatia hasira makafiri. Lakini pia Allah ameeleza hawa makafiri wataadhibiwa adhabu kali kesho akhira, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur yawma yashabuna fi an-nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Kwa maana watu waovu watakuwa katika upotevu, lakini pia wataadhibiwa adhabu ya moto siku ambayo wataingizwa katika moto kupitia nyuso zao, wakiambiwa onjeni adhabu za motoni. Kwa hiyo makafiri watakuwa katika adhabu. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia swala la qadari akisema kwamba wa kullu shay, akisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, katika kila kitu tumekiumba kwa makadirio maalum. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiumba kila kitu kwa makadirio yake. Lakini pia Allah amewasifia wacha Mungu, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, wacha Mungu wataingia katika pepo ambayo ndani yake kuna mito, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Na katika hizi faida pia ndani yake kuna sababu nzuri, kuna sababu ya kushuka sura hii ambapo tumeshaeleza kwa ufupi, na hadithi inaeleza kwamba Abdullah bin Mas'ud anasema aliona mwezi umepasuka pande viwili pale Makka kabla ya Mtume sallallahu kuhama. Makafiri wakasema kwamba huu ni uchawi, huu ni uchawi wa mwezi. Kwa hivyo Allah ndio akashusha iqtarabati saatu wanshaqa al-qamar. Lakini pia kuna aya nyingine ambayo ina sababu ya kushuka, Allah aliposema innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur, ukosefu waovu katika upotevu na wako katika adhabu manake. Sasa hapa Sababu ya kushuka aya hii inaelezwa kwamba washirikina walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wanajadiliana naye kuhusiana na qadari, na miongoni mwa maswali ambayo kidogo yanakuwa majibu yake mtu hayamkinaishi ni maswali ya qadari. Kwa hiyo kujiepusha kutouliza ni bora. Kwa sisi turidhike tu kwamba Allah ndiyo mkadiriaji. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aya, innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur yawma yushabuna fi an-nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kwamba kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Kwa hivyo hii ni surati Zumar. Kisha baada ya hapo tuende katika suratu Rahman. Tuende katika suratu Rahman. Suratu Rahman ni sura ya 55. Suratu Rahman ni sura ya 55. Sura hii imeshuka Madina. Suratu Rahman imeshuka Madina, ina aya 58. Na aya 58. Na sura hii imeanza na neno Ar-Rahman, kwa maana mwingi wa rehma, Allah Subhanahu wa Ta'ala, jina ambalo hatakiwi kuitwa kiumbe chochote, bali jina hili anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mtu atataka amuite mwanaye kwa jina hili, basi amuite Abdurrahman, na ni katika majina ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasifia kuwa ni katika majina bora. Lakini pia katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza neema ya Qur'an. Allama al-Qur'an, kwa maana ameifundisha hii Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamfundisha malaika Jibril Qur'an, kamsomea, kisha malaika Jibril akaenda kumsomea, akaenda kumfundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kawafundisha maswahaba, nao maswahaba wakawafundisha tabi'ina, tabi'ina wakawafundisha tabi'i tabi'in, mpaka imetufikia sisi alhamdulillah. Neema kubwa hakika hii Qur'an. Qur'an hakika ni neema kubwa. Qur'an ni neema kubwa ambayo Waislamu watakiwa tujivunie. Waislamu watakiwa tujivunie na hii neema. Tujivunie kwa kujifunza kuisoma, lakini pia tujivunie kwa kujisoma tafsiri yake na dondoo kama hivi tutapitia. Basi alhamdulillah, yatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani makafiri hawana Qur'an, makafiri hawana Qur'an, na ndiyo maneno bora kuliko maneno yoyote katika huu ulimwengu. Lakini pia sura imetaja kuumbwa binadamu kuwa tofauti na wanyama wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba khalaqa al-insan, amemuumba binadamu, allamahu al-bayan, amemfundisha ubainifu, kubainisha. Kwa hiyo elimu, binadamu amepewa elimu, wanyama hawana elimu. Tembo pamoja na ukubwa wake lakini hana elimu, nyangumi pamoja na ukubwa wake lakini hana elimu. Lakini binadamu Allah subhanahu wa ta'ala amempa fadhila ya elimu, kutambua mambo mbalimbali ambayo yana faida na yeye binadamu. Lakini cha kusikitisha, baadhi ya binadamu thamani hiyo hawajaijua, wanaishi kama vile wanyama. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza habari ya kiyama. Kiyama pia kimekumbushwa tena hapa katika aya ya 37. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha inshaqqati as-samaa'u fakanat wardatan kaddihan, pindi mbingu zitakapopasuka na zikawa yani na rangi nyekundu kama vile mafuta. Kwa hiyo ndio siku ya kiyama itakavyokuwa, hali itakuwa ni ngumu, mbingu zitapasuka, mbingu hizi ambazo tunaziona ni kubwa, milima itakuja itatembea. Lakini pia sura imetaja adhabu kwa watu waovu, lakini pia sura imetaja utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaeleza katika aya 27, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, viumbe vyote maanake vitakuwa vimekwisha kiyama kitapofika, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndio ambaye atakayebakia. Lakini pia katika aya ya mwisho kabisa sura hii Allah ameeleza tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram, kwa maana ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, jina la Allah limetukuka, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mtukufu na yeye ni mkarimu. Lakini pia sura imetaja juu ya watu waovu, adhabu ambazo watakwenda kuadhibiwa. Allah akisema yu'rafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, Watafahamika watu waovu kwa alama zao na watachukuliwa kupitia nywele zao za utosini na miguu yao. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, vipi, kwa nini, vipi mmekuwa ni wenye kukadhibisha neema za Allah subhanahu wa ta'ala? Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun, hii ndio jahannamu ambayo wamekuwa wakikadhibisha watu waovu. Yatufuna bainaha wa baina hamimin ay, inapita inazunguka baina yake na baina ya moto maji yanayochemka. Kwa hiyo watu wanaungua na moto motoni, lakini pia watapewa maji yaliyochemka sana, ndio kuwa maji yao ya kunywa. Tuomba Allah atukinge na moto. Lakini pia sura imetaja neema za watu wa peponi. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja aya nyingi mashallah, kuanzia aya ya 46 mpaka aya ya 78 zinataja hali za watu wa peponi. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja waliman khafa maqama rabbih jannatan, watapewa pepo mbili watu hawa, pepo ambayo ndani yake ametaja kuna mito inapita, fihima ainani tajriyan, lakini pia kuna matunda, fihima min kulli fakihatin zawjan, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia watakuwa wameegemea muttakiina ala furushin batwainuha min istabraq, katika mabusati mazuri kabisa. Lakini pia Allah anasifia kuna wanawake wazuri kabisa, fihinna qasuratu tarf lam yatmithunna insun qablahum wala jan, ambao hawajapata kuguswa na wanaume majini wala binadamu. Kaannahunna liyaqut wal marjan, kana kwamba ni lulu, ni lulu na melemeta. Lakini pia Allah anasifia hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan, je, malipo ya wema isipokuwa ni wema. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anasifia katika matunda ambayo yapo kwa peponi, fihima fakihatun wa nakhlu wa rumman, kuna tende, lakini pia kuna makomamanga ambapo ladha yake huwezi ukailinganisha na ladha hii ya dunia. Fihinna khairatun hisan, wanawake wema wazuri kabisa wako huko peponi. Hurun maqsuratun fil qiyam, mahurul aini yao peponi huko wanapatikana. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan, ambao hawajapata kuguswa na wanaume wa majini pamoja na binadamu. Aya inajirudia tena kuonyesha msisitizo juu ya neema hizi ambazo watu watanufaika nazo huko peponi. Muttakiina ala rafrafin khudri wa abqariyyin hisan. Mwisho kabisa Allah anamalizia kwamba hizi neema ni kwa utukufu wake yeye, tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Kwa hivyo sura yatukumbusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Twende katika Suratul Waqi'a ambayo hii ni sura ya 56 na sura hii imeshuka Makka. Sura hii imeshuka Makka, ina aya 86. Ina aya 86. Sura hii imeanza, inaitwa Al-Waqi'a. Waqi'a maana yake ni kiyama. Inaitwa Al-Waqi'a, Waqi'a ni kiyama, na zimetajwa mwanzo kabisa aya kuhusiana na kiyama. Imetajwa aya kuhusiana na kiyama. Kwa hiyo kama tulivyoeleza kwamba hii siku watu wachukue tahadhari, sio siku ya kuipuuzia puuzia, ya kuichezea chezea. Allah ameirudia sana, lengo ni kutukumbusha tuweze kukumbuka na tusipuuzie hii siku. Kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 56, yani hapa imetajwa habari ya kiyama, imetajwa watu wa peponi sifa zao, lakini pia zimetajwa sifa za watu wa motoni. Kwa hivyo tukithirishe ibada, lakini pia tumuombe Allah atujalie tuwe ni katika watu wa peponi na atuepushe kuwa ni katika watu wa motoni. Lakini pia katika aya ya 57 mpaka 54 zimeeleza kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utukufu wa kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala, akieleza kwamba jinsi ambavyo ametuumba binadamu kutokana na maji dalili kabisa, lakini pia akieleza kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio mfishaji Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah ana uwezo wa kutuondosha sisi akawaleta wengine. Tukifanya ujeuri tukajifanya tunajua sana, basi sisi atatuondosha, kisha ataleta wengine ambao watamuelewa Allah subhanahu wa ta'ala, watamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Pia Allah ameeleza neema ya mazao, neema ya maji, neema ya moto huu unaotumika duniani huu, ambayo imekuwa ni sababu ya kupatikana vyakula ambavyo binadamu wanakula, imekuwa ni sababu ya kupatikana vitu mbalimbali ambavyo vinatengenezwa. Moto umekuwa ukitumika sana, viwanda vinahitaji moto, umeme tunaotumia huu ni moto. Kwa hivyo ya binadamu angekuwa na mazingatio, basi angetafakari na kuona ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa hizi neema. Mnyama hawezi akanufaika na moto, labda kwenye kuota akiwa na kama ni baridi akasogelea kidogo, lakini kwamba kusema atapika au atazalisha kitu fulani kupitia moto hawezi. Lakini hii neema tumepewa sisi binadamu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia neema hizi ili tuweze kupata mazingatio, ili tuweze kupata mazingatio kwenye mazao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza swali, afara'aytum ma tahruthun antum tazra'unahu am nahnu zari'un, kwamba je, nyinyi ndio ambao kwa maana ndio mnaolima au sisi ndio tunaolima? Kwa maana yale mazao yanayopatikana sasa, matunda kwenye kuvuna, kwamba sisi, kwamba je ni sisi binadamu tunapata kwa ujanja wetu au ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye anatufanikishia hayo mafanikio. Lakini pia kwenye maji Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuuliza, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, hivi hamyaoni maji ambayo mmeyaona, maji ambayo mnakunywa? Antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun, kwamba je, sisi ambao tunayateremsha au nyinyi ndio ambao mnayateremsha haya maji? Lau nasha'u ja'alnahu ujaja falaula tashkurun, tungetaka tungeyafanya kuwa ni chumvi haya maji. Kwa nini mmekuwa mshukuru sasa? Maana maji ya bahari hakuna mtu ambaye anaweza kanywa maji ya bahari hata awe na kiu kiasi gani, maana chumvi yake ni hatari. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia, alhamdulillah, kuna maji matamu ambayo mashallah tunakunywa safi, maji ya kisima, maji ya mvua, maji ya mito, alhamdulillah. Kwa hii ni neema kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Allah ameeleza kwamba Qur'ani, utukufu wa Qur'ani, Qur'ani na katika Lauhul Mahfudh, katika ubao maalum wa makadiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imeshikwa na malaika ambao wako tahara. Na aya hii wanawazuoni wengine wakawa wamechukua kwamba mwanamke anapokuwa katika ada yake hatakiwi kuishika Qur'an. Mwanamke anapokuwa katika ada yake haitakiwi kushika Qur'an. Hii ndio ijmaa ya wanawazuoni, ndio makubaliano ya wanawazuoni. Lakini pia imeelezwa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia kifo, hakuna mtu ambaye anaweza akazuia kifo, si huyo anayekufa, si watu ambao wako pembeni yake. Kwa hiyo swala zima la kifo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kwamba hapo hakuna ujanja, lazima watu wafe. Kikubwa ni kwamba watu wafanye matendo yaliyokuwa mema. Kisha sura inayofuata ni suratu Al-Hadid.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل، إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.